21.
Nimjue.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki maalum, tunakuja kukuletea kipindi hiki ni cha dakika 15. Kipindi hiki kinahusu mahojiano, nikiwa na mgeni wangu hapa katika studio za Lumala SDA Church. Lakini pia kipindi hiki kinarushwa kupitia channel ya Lumala SDA Church Mwanza. Niko na mgeni wetu hapa, mchungaji wetu wa mtaa, nitamkaribisha aweze kujitambulisha ili tuweze kuendelea na tujue nini kimetuleta katika studio zetu hapa za Lumala SDA Church Mwanza. Mchungaji, karibu jitambulishe ili tuweze kuendelea na kipindi chetu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Mchungaji Sengiyumva Siniga, mchungaji wa mtaa wa Nyamanoro.
Naam, baada tu ya utambulisho huo, tunapenda kumkaribisha mgeni wetu. Karibu sana.
Asante sana.
Hivi ni viwanja vya Isenye, tunaendesha vipindi vyetu. Mchungaji, naamini umebarikiwa sana na vipindi hivi.
Ndio, hasa nimebarikiwa sana na vipindi hivi ambavyo vimekuwa ni mbaraka mkubwa katika maeneo haya ambapo neno la Mungu linatolewa.
Ndio. Hebu tunaomba utuambie kwa ufupi tu katika vipindi hivi ambavyo vinaendelea. Hebu naomba tuambie kwamba mafundisho haya yanayotolewa na wataalamu wetu umeyachukuliaje na umeonaje, na hawa wakazi wa Lumala wameyachukulia vipi ukiwa katika mkazi wa hili eneo?
Ya mafundisho yanayotolewa mahali hapa yamegusa mioyo ya watu wengi, na mafundisho haya yanaletwa na watu mahiri, magwiji waliosoma, lakini huku wakiongozwa na Roho Mtakatifu katika kuyatoa mafundisho haya.
Sawa. Naam, asante. Lakini hebu tunaomba tuambie wakazi wa haya maeneo wameyachukuliaje mahubiri haya?
Nafikiri umekuwa ni mbaraka mkubwa kwao.
Ndio.
Ndiyo maana katika mikutano yetu wapo wageni ambao wamealikwa na wanaendelea kuwepo, lakini pia kuna watu wengine wanatufuatilia katika majumba yao. Unaweza ukaona wamekaa mahali ambapo ni karibu na nyumba zao wakitufuatilia vizuri.
Ndio.
Hii inaonyesha ni kwa namna ambavyo wako tayari kufuatilia mafundisho yetu.
Amina. Ndugu mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kupitia channel yetu ya Lumala SDA Church Mwanza, tunapenda kukukaribisha na mjadala huu mfupi. Na mchungaji, hebu tunaomba tuambie huu mpango wa South Nyanza Conference kuleta haya mahubiri ya kila kanisa, hili jambo unalichukuliaje?
Ndio, ni jambo ambalo linaonyesha namna ambavyo kanisa liko kazini, kwamba injili ihubiriwe kila mahali, na hapo ndipo mwisho utakapokuwa umekaribia.
Ndio. Amina.
Na ndiyo maana unaona kila mahali sauti inasikika.
Amina.
Lakini ninapenda kutoa ole kwa wale ambao huenda sauti hii wakiwa katika majumba yao wanaweza wakadhani ni makelele wanapigiwa, lakini ni hukumu ya kile ambacho siku ya mwisho wataambiwa, tulileta mkutano lakini hukusikia.
Sawa. Ndio. Kwa hiyo unawasihi nini wale ambao wanahisi kwamba Waadventista wa Sabato wako tu wanapiga kama kelele ambazo zinaweza kuwasumbua? Unawasihi nini wakazi wa haya maeneo?
Ni waombe tu wajifunze ukuu wa Mungu na waone ya kwamba haya ni mahubiri, ni mafundisho ambayo hayajali dini ya mtu, rangi aliyonayo, hayajali madhehebu tuliyonayo, mandhari tu ni neno la Mungu.
Ndio.
Na jana nakumbuka tulikuwa tunajifunza habari ya akili, basi tutumie akili Mungu alizotupa kumjua Mungu kupitia maandiko.
Ndio. Na mchungaji wetu huyu wa mtaa anatuambia kwamba jana tulijifunza somo la kuhusu akili. Anatuambia akili zetu tuweze kuzitumia ile inavyowezekana. Hebu tunaomba utuambie wanaokosa vipindi hivi unawasihi nini basi?
Ndio.
Ni wasihi wale ambao wanatusikiliza kimsingi wakiwa katika majumba yao, wengine wakiwa katika viwanja hivi, basi wakae vizuri kwa makini, waendelee kusikiliza, maana vipindi vyetu vimepangwa katika mpangilio ambao huwezi kutamani kukosa.
Na
Na ndiyo maana ninapenda tu kualika ya kwamba waweze kufika, hasa tunapoelekea wiki ya mwisho, mambo yatakuwa yamepamba moto zaidi kuliko mwanzo.
sawa, wanaotusikiliza na kutufuatilia kupitia channel yetu ya Lumala SDA Church, mtazamaji, haya ni maoni machache tu kutoka kwa mchungaji wetu wa mtaa. Hebu atuambiwe yeye amebarikiwa vipi na vipindi hivi vilivyokuwa vinaendelea katika viwanja hivi.
Labda tu niseme kwa ufupi kwamba tumekuwa na vipindi visivyopungua vitatu vinne hivi katika mikutano yetu.
Ndio.
Tumekuwa na kipindi cha afya, kipindi ambacho kimenibariki, kipindi ambacho kinatusaidia kuishi maisha ambayo unaweza ukaishi bila kunywa dawa za hospitali, ikiwa tu utafuata maelekezo tunayopewa na daktari wetu, akituingiza pia katika mafundisho ambayo Yesu Kristo mwenyewe Mungu wakati anaumba mwanadamu, chakula kile ambacho tumepewa kukitumia.
Sawa. Amina.
Lakini pia nimefurahia masomo ya familia.
Sawa sawa.
Katika kuwepo kwangu kanisani,
Ndio.
nimejifunza mawasiliano katika njia tu ya taaluma, lakini si katika ile taaluma ambayo mtu unaweza ukaitumia kuwasiliana ndani ya nyumba.
Ndio.
Lakini pia nimepata hata mahubiri ya kutengeneza kutoka katika masomo haya ya familia, hasa mawasiliano, nikijikita sana katika kitabu cha Mwanzo, namna Adamu na Hawa walivyokuwa wakiwasiliana na Mungu, wakafanya yale mawasiliano.
Ndio. Kwa mchungaji, sawa. Na kwa hiyo naamini kabisa wewe na mama utaweza kuwasiliana naye vizuri.
Nina uwezo wa kutengeneza hubiri. Ya, nafikiri sasa nimeongeza ujuzi wa kuwasiliana na yule mama vizuri.
Naam, ndugu mtazamaji unayetufuatilia kupitia Lumala SDA Church, mchungaji kapata namna ya kuwasiliana na mama.
Ya.
Mtumishi wa Mungu Mama Fibiliani, ubarikiwe sana. Naam, tuendelee.
Haleluya. Ndiyo. Kwa kweli hayo mambo yamekaa vizuri. Jamani,
Amina.
jamani.
Amina.
Kumbe basi mawasiliano yamekaa vizuri. Maana nimeweka tu hivi nikaona watu wanarespondi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii imenipatia furaha na amani sana ya kwamba mambo yetu. Lakini pamoja na hayo,
Ndio.
kuna kipindi ambacho kimekuwa kikiwekwa hapa.
Sawa.
Nafikiri kipindi kile kinaitwa Tarumbeta ya nini?
Tarumbeta ya vitabu.
Tarumbeta ya vitabu.
Hebu tuombe tuelezee, maana tu watazamaji na wasikilizaji wanavyosikiliza tarumbeta ya vitabu hawaelewi nini kinachofundishwa.
Ya. Nafikiri tu kwa kuwa tulikuwa na somo linalozungumza habari ya mawasiliano, ukishasikia tarumbeta maana ni kifaa cha mawasiliano.
Ndio. Sawa sawa.
Na kwa sababu ni kifaa cha mawasiliano, ukishasikia tarumbeta ya vitabu, jua sasa ni mawasiliano ya vitabu kwenda kwa mwanadamu.
Ndio. Sawa. Oh, kumbe ni mawasiliano ya vitabu kwenda kwa mwanadamu.
Namna ambavyo vitabu vinamzungumza Mungu, na ndiyo maana unaona nimjue nani nami nitakwenda.
Nami nitakwenda.
Kwa hiyo hii ni tarumbeta ya vitabu ambavyo vinamzungumzia Mungu na kuhakikisha jinsi Mungu alivyo.
Oh, ndo maana katika vipindi hivi nimejaribu kuona wanapanda Qur'ani, Biblia, kwa kumbe vinazungumzia kuhusu haya ni mawasiliano ya hivi vitabu Qur'ani na Biblia, ili kuweza kujua kwamba vinaendana vipi.
Yeah. Ndio maana jana kama ulikuwepo, vitabu hivi viwili vimeungana kutoa uhakika na uhakikisho na kufanya mawasiliano thabiti ya kwamba Yesu Kristo ambaye ni Isa bin Maryam Alimasihi ya kwamba alizaliwa bila mwanaume yeyote kushiriki.
Ndio. Sawa. Ndio. Naam. Amina.
Na ni Yesu Kristo peke yake ambaye anatajwa katika vitabu hivi viwili ya kwamba alizaliwa, hapakuwepo na mwanaume aliyehusika katika uzaliwaji wake, na hivyo vitabu hivi viwili vikaungana ya kwamba huyu Yesu Isa bin Mariam alikufa na kufufuka.
Ndio. Naamini wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa YouTube yetu ya Lumala SDA Church, naamini tumeweza kuelewa tarumbeta ya vitabu inazungumziwa vipi na ina uhusiano gani. Kwa ufupi zaidi tukiwa tunamalizia, unawasihi nini wakazi wa eneo hili?
Ninawaomba wakazi wafike kwa wingi kusikiliza kile ambacho kanisa limewaandalia na Mungu amewaandalia kwa ujumla, ili waweze kukipata tunapokwenda kufunga historia ya ulimwengu.
Amina.
Maana hizi ni dakika za mwisho na dunia inaisha, na sisi hatuna budi kuwaeleza watu habari za Yesu, ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anawapenda, na ndiyo maana tuko katika eneo hili kuwaletea habari njema za wokovu. Na niwakaribishe tu wakazi wote walioko hapa wanaozunguka viunga vya viwanja hivi vya Isenye waweze kufika na kusikia neno la Mungu likielezwa katika maeneo haya.
Asante mchungaji, Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Karibu tena katika vipindi hivi vinavyoendelea. Ndugu mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia, huu ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini usikose vipindi vinavyoendelea.
Asante sana.
Ukitaka kujua, fuatilia YouTube channel yetu. Ingia YouTube, andika Lumala SDA Church Mwanza, like, comment, subscribe, utapata taarifa zinazoendelea. Mungu akubariki, endelea na vipindi vinavyofuata.
Asante sana.